Ni furaha iliyoje kwa wananchi wa kijiji cha Kidabagara kilichopo katika wilaya ya Babati mkoani Manyara wakishuhudia uzinduzi wa mradi wa maji. Mradi huu umesanifiwa kuhudumia watu zaidi ya 5,000, lakini kwa hivi sasa unahudumia watu 1,500. Wananchi wa eneo hili wanasema kwamba umekuwa na manufaa kede kede.
Kwa sababu kule tulikotoka hali ilikuwa mbaya zaidi, lakini leo tunachota maji hapa karibu. Kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya sana. Mimi ni mhanga mmojawapo nayeongea. Nishawahi kulazwa kituo cha afya siku 5, ninaharisha na kutapika kabla ya haya maji ya bomba kufika. Mpaka familia yangu ilikosa matumaini kwamba naweza nikapona au nikafa, lakini namshukuru Mungu nilipona.
Epuka swala la kina mama kuondoka kilomita ndefu, kuchelewa. Kwa kweli mradi huu umetatua hayo mambo. Sasa hata ndoa zingine zimeanza kuwa na amani. So mara nyingi kina baba huwa tuna hofu, tunakuwa na wakina mama wanapoondoka, wanapochelewa tunapata shida. Wengine wameshapata hata mimba huko kwa ajili ya kuchelewa.
Imekuwa rahisi sana sasa hivi, hata shuleni tuna maji ya kutosha, tunasoma kwa uhuru, maji yapo, ukitaka tu kwenda kunywa kuna mahali ya maji yalipojazwa ya kunywa, mengine kuoshea vyombo, mengine kunawia mikono. Tunashukuru sana World Vision kwa kutuletea maji, maana tulikuwa tunateseka sana.
Mradi huu umegharimu zaidi ya milioni 290 ukifadhiliwa na shirika la World Vision Tanzania.
Kufikia sasa jumla ya kaya 360 zimenufaika na mradi huu moja kwa moja. Kuna vitongoji vitano ambavyo vinanufaika na mradi wa maji ambavyo ni Gongo, Tawi, Chemchemi, Gidabagala na Tumbo Babu. Kabla ya utekelezaji wa mradi huu, maji safi na salama yalikuwa ni shida kupatikana katika kijiji hichi. Watu walikuwa wanalazimika kutembea kwa mwendo wa saa moja kuweza kutafuta maji, lakini sasa hivi watu wanaweza kutembea kwa mwendo angalau wa dakika 10 au dakika 5 kuweza kupata maji. Na lengo la mradi huu wa maji ilikuwa ni kuimarisha upatikanaji wa maji safi na salama.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nakupongeza kwa kuzindua huu mradi, na rai yetu kama World Vision ni kuona namna gani miradi hii tunayotekeleza kwa kushirikiana kwa ukaribu na serikali tukufu ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakuwa endelevu.
Ni rasmi mradi huu umekabidhiwa kwa serikali ya mkoa wa Manyara kwa ajili ya kuuendeleza. Ni ipi kauli ya serikali? Huyu hapa mkuu wa mkoa wa Manyara, Queen Cuthbert Sendiga.
Kwa sababu tunawategemea wananchi, ndio wewe walinzi wetu wa kutusaidia kulinda huko kwenye vyanzo pamoja na kote ambako kumepita maji. Ni lazima tuwashirikishe na tuwashirikishe katika njia ambayo ni nzuri zaidi, rafiki, ili waweze kujua kwamba huu mradi ni wa kwetu, sio mali ya RUWASA, sio mali ya fulani, ni mali ya kwetu sisi wenyewe. Na ni lazima sasa tuhakikishe kwamba wananchi wanapeleka maji majumbani. Masuala kwenye DP haya tuone kama vile ni jambo ambalo limepitwa na wakati. Kwa hiyo lazima tupeleke elimu, tuwahamasishe, lakini lazima gharama ziwe ndogo ili waweze kupeleka maji. Nimekuwa nikiwaambia kila wakati nikipita huko, naambia jamani, wakina baba jitutumueni sasa, serikali imeleta maji mpaka kwenye mtaa wako. Jitutumue, ingiza maji ndani, mama aweze kusugua gaga akiwa ndani kwake, au sio? Sio anakwenda kuchota maji na kanga nje. Tumesema kwamba tunashukuru sana serikali. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anamtua mama ndoo kichwani. Sasa baba, usimpe tena mama mzigo wa kubeba ndoo kichwani kutoka kwenye DP kuingiza ndani. Dakika mbili umeanza kulalamika, umeenda kwenye bombani, umechelewa kurudi, hatutaki. Mwekee mama maji ndani. Anatoka bafuni, anaingia chumbani. Anatoka chumbani, anaingia jikoni. Gharama zikiwa rafiki, hawa wananchi wataingiza maji. Lakini pia na sisi tutakusanya kile ambacho tunataka kwa sababu watajiunga wengi zaidi.
Shirika la World Vision tangu lianze kufanya shughuli zake za kusaidia jamii katika mkoa wa Manyara ndani ya wilaya ya Babati na Simanjiro, inaelezwa kwamba limeshatumia zaidi ya bilioni 10 fedha za Kitanzania. Kutoka hapa katika mkoa wa Manyara, jina langu ni Profiti Manga na hii ni Wasafi News.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.